Drop it.
Yes, ni stori za 7 kwa wakati mwingine tena. Karibu sana, mimi ni Brands TZ. Bana, leo nipo na hii story ambayo imetokea kupendwa sana kwenye mitandao na watu wengi sana, hususani vile ambavyo wazazi hawa walimpigania mtoto wao hadi kukua na kuja kuwa vizuri kabisa. Unataka kujua kuhusiana na story hii? Acha nikupitishe vizuri kabisa. Stori hii inawahusu vijana hawa wapenzi, mshikaji mmoja black pamoja na dada wa kizungu, ambapo wao walizaa mtoto ambaye alikuwa hajafikia umri wa kuzaliwa, yani alizaliwa kabla ya miezi 9 kufika. Umeona? Sasa mtoto huyu bana alikuwa ni mdogo sana kwa wakati huo na alikuwa na rangi tofauti kabisa, rangi kama nyekundu. Sasa kitu cha kitofauti kabisa kwenye video hii ni kwamba wazazi hawa bana hawakukata tamaa, walijaribu kumpigania huyo mtoto ambaye alizaliwa kabla ya wakati hadi akafikia kuwa na muonekano mzuri kabisa, tofauti na vile ambavyo mtoto huyu alikuwa akionekana wakati anazaliwa. Jamaa huyu ambaye ndiye mpenzi wa huyu mdada wa kizungu alikuwa akikaa karibu na huyo mtoto, umeona, yeye anambeba na nini, kuonyesha kwamba haijalishi mtoto huyo yuko vipi, lakini yeye alikuwa yuko proud. So ni video ambayo wazazi hawa bana wamesifiwa sana kuhakikisha wanamlea mtoto huyo, wanampigania siku zote, wanakuwepo hadi akakua kabisa, yani akabadilika kimuonekano. Muonekano alikuwa akionekana nao wakati yuko mdogo na wa sasa ni tofauti. Nadhani hata video mwenyewe unaiona hapo. Sasa itazame then uje uniwekee kwenye comment. Umejifunza nini na kipi ambacho umekipenda zaidi kwenye video hii, au sio? Hizi ni stories za 7 na mimi ni Brands TZ.